Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema Sepetu ameamua kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameweza kutoa taarifa kwamba Wema Sepetu pamoja na Luludiva wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Waswahili wa ndani kabisa wanadai ni wanasagana. Unaona bwana. Sasa hapa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mange Kimambi yeye anaposti tu kwenye akaunti yake ya Instagram, anasema jamani, Luludiva na Wema Sepetu makubwa yaibuka. Taarifa kamili iko kwenye app.
Wachafua ya hewa. Mange.
Mtu anaenda kule anasoma. Sasa aliandika huku hivyo, kule kwenda watu kusoma wakakuta Mange Kimambi anasema Luludiva na Wema Sepetu wanasagana. Tumekwisha kukuletea habari. Sasa Wema Sepetu hajapenda na amekuja kucomment kwenye account ya Instagram ya Mange Kimambi kwa kuandika kwamba mtu kama mimi nimejiamulia tu kukaa zangu kimya kwenye dunia yangu mwenyewe na staki kabisa, lakini unajikuta mtu inakuwa kama hivi. Inauma bwana. Akaweka emoji za kulia kwamba amejiamulia kukaa zake kimya, lakini unakuta watu wanaendelea kuongelewa.
Sawa. Bado unakuta unaendelea kuongelewa. Sawa.
Luludiva akaja akasema na leo mimi tena jamani huku. Na leo mimi tena jamani. Alafu akaweka emoji za kulia kwamba na leo tena nazungumziwa kwenye mambo kama haya. Wema Sepetu
Alikuwa ameshazungumzia tena issue nyingine kwamba Luludiva si mwanaume wake anaye date naye ni mume wa mtu si ni nini. Kwa hiyo ndo maana sema kwa hiyo tena nimerudi tena jamani.
na leo tena
Kwa hiyo mimi sipoi.
Wema Sepetu akaja akamjibu Luludiva kwa kumwambia sema my own, this is too much. Haya mimi ndo nimeenda kuandikwa kwamba haya mimi ndo nimeenda kuandikwa nimehamia kwako eti Luludiva. Wema Sepetu sasa anaongea na Luludiva, yani wanajibishana kwamba sema my own, this is too much. Haya mimi ndo nimeenda kuandikwa nimehamia kwako jamani. Nakaa Mbweni Oceanic. Mbona imekuwa too much sasa? Mange Kimambi dada yangu unatuharibia sana ise. Hapa mtu ukisema unashtaki si kuna haki jamani? Anasema proof unayo kwamba mpaka kwenda kuandika eti sisi tunasagana mpaka vitu vyetu vinawaka moto jamani. Anasema this is too much. Huo moto wewe uliuona wapi unawaka? Au kwa kuwa watu wamekaa kimya unaona tunapenda eh? Anasema hiki kitu ambacho unakifanya kiukweli ni udhalilishaji wa lai na sio kitu kizuri kabisa. Unavuka mipaka sana bwana, na hii inaumiza mno. Unaona, na hii inaumiza mno.
Sawa.
Baada ya kusema hivyo, Wema Sepetu pia kulizika, akaja akasema kwamba kabla ya yote mimi Mange Kimambi ananikera sana bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. Kwamba na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. Anasema it's too much kuto kuandika habari za uongo, staki Mange Kimambi. Anasema mimi sio homeless. Anasema napenda sana watu wanaume.
Wanaume.
Anasema mimi sio hivyo unavyoambiwa. Anasema nidhamu ya uoga imefika mwisho walai. Sasa hivi najisikia vibaya mno, yani unaniwekea sura nyingine na tofauti kabisa kwa watu. Anasema kwamba unajua nini, hii haifurahishi kabisa kabisa, na kuheshimu mno Mange Kimambi. Anasema anasemaje huyo? Lau kitu kidogo ambacho nastahili kupata kutoka kwako ni heshima pia. Usitumie app yako kudhalilisha watu kwa sababu ya hao watu unaoharibia image zao ni wanafamilia zao pia jamani. Anasema kwamba hii inaumiza sana ise, this is too much bwana. Mbona mimi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. Anasema kwa kweli inaumiza sana. Hebu stop hivi vitu bwana. Akaweka emoji za nini? Aga ni emoji za nini?
Za mshangao.
Za mshangao fulani eti. Anasema kwamba hebu stop hivi vitu bwana. So Mange Kimambi hapa nachoombwa na Wema Sepetu ni just tu ampatie hata ile heshima basi natosha.
Yep. Awache, unajua sio ni mdogo wake, ni mtu ambaye Hata kama kweli, kwa sababu Wema Sepetu hadi anafikia hatua anasema kwamba mimi napenda wanaume, yani kuonyesha kwamba sio kitu sifanyeje, sikifanyi. Maanake ningekuwa nafanya vile vile, huenda hata wanaume singekuwa nafanya nawapenda, kwa wanapenda kuwa na mwanaume hivyo nini nini.
Nawapenda.
Lakini Mange ndo wakashaandika mambo hayo, kashaandika sana kuaje kwa mfano. Kwa hata mimi kwa upande wangu nimesema tu Mange sometime au anaangalia pia na kwamba sawa ni app yako na unapost chochote, lakini pia muangalie asili mle kwenye app yake kuna watu wakubwa sana ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo kama anaweza kaandika story ya mtu yoyote, kama kafanya kile hiki akafukuzwa hata kazi. Kwa mfano yule mwalimu sio kwani lecturer yule asio Arusha alisimamishwa inasemekana. Na akina Wema wana maisha yao, wana endorsements. Kwa hiyo mtu anaweza kasitisha mikataba kwa sababu ya skendo ambazo tumeisikia kwa Mange. Na watu Mange anaaminika sana. Anaamini na watu wengi mno. Kwa hiyo sometimes tu ule utu tuungwana kwamba hapa nikimwandika huyu mdogo wangu itafikia sehemu itakuwa sio nzuri. Anaweza kujikuta akapata tatizo akafanya. Unajua kuna mtu anaweza kumwandika story sawa, lakini hata kama kinatokea inasemekana labda anafanya, ukamwandika story akaja akapata mshtuko mkubwa sana kulingana na familia, watu wa karibu wanaomzunguka. Kwa hiyo mtu akapoteza uhai kwa sababu ya kitu kidogo sana, kitu ambacho umemwandika kama hicho. Kwa sometimes kuoneana huruma pia ni kitu kizuri zaidi.
Mange Kimambi hapa pana akaja akasema kwamba ulikuwa, akaja akamwambia Wema Sepetu kwamba ulikuwa unasema Misa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umemrithi kujihurumisha kwa watu? Anasema jibu lako full liko kwenye app, kazi kwako. Wema Sepetu akaja akamwambia Mange Kimambi, sio sifa, unaboa bwana. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hawa watu tayari huenda sasa hivi wakawa hawapatani tena.
Huenda hata hawaelewani yani. Kwa hiyo mambo ni hatari. Ni hatari sana. Lakini wenyewe ndo wanajuana na ndo madhara ya ustaa. Ukiwa mtu maarufu mwisho wa siku ndo vitu kama hivyo. Sasa kuna vitu vyako ambavyo ni personal, haitaki viende sehemu yoyote, lakini inafikia hatua vinasambaa mitandaoni kwa sababu unafuatiliwa na watu wengi. Kuna watu ambao wanakufuatilia wewe bila kujua. Unajua labda nikiona mtu fulani wa mwandishi wa habari namfahamu. Kuna watu asili ambao hata si waandishi wa habari wanakufuatilia tu kwamba afu mwisho wa siku wanatoa taarifa. Kwa hiyo vitu kama vile bana vinatokea sana kwenye ustaa.
Huyu hapa sasa kwamba Mange Kimambi bwana, Wema amesaini madili sijui matatu wiki iliyopita tu, mbona haukumpongeza jamani? Kwa hiyo nataka kumharibia kazi za makampuni anayofanya au anaofanya nao kazi. Punguza unafiki bwana, sio poa. Hata kama unatafuta ugali, lakini sio kwa staili hii. This is too much sasa. Akafyonza. Huyo ni shabiki wa Wema Sepetu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.